Kwa majina naitwa Mwashibanda Lucas Shibanda, ni muumini wa kanisa la Kiinjili ya Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Morogoro, lakini usharika wa Mlima Kola. Niko hapa kama mwenyekiti mstaafu wa vijana usharika wa Mlima Kola, jimbo la Morogoro, lakini pia Dayosisi ya Morogoro. Nimeungana na vijana wenzangu katika kongamano hili la leo ambalo mtazamo mkubwa ni kuzungumzia juu ya kijana wa Kikristo na mitandao ya kijamii. Ninachoweza kusema, mitandao ya kijamii sio mibaya, kwa sababu ni kupitia mitandao ya kijamii tunawafikia wale wasiofikiwa na Injili. Leo ukiangalia idadi ya vijana na Wakristo wanaofuatilia ibada za masifu ya jioni au masifu ya asubuhi au ibada hizi za kawaida za Jumapili kupitia mitandao ya kijamii ni wengi hata kuliko wale ambao wanahudhuria ibadani. Lakini content kubwa imekuwa ni kuwaasa vijana kuacha matumizi mabaya ya mitandao. Matumizi mabaya ya mitandao kwa maana ipi? Wako ambao wametumia mitandao ya kijamii kutapeli habari za ile fedha tuma kwenye namba hii. Waliotapeliwa wengi ni Wakristo, na wengi waliotuma pesa katika namba zile ambazo zilitumwa wengi ni Wakristo wenzetu. Kwa hiyo tunataka kuambia vijana wasijiingize katika matumizi mabaya ya mitandao. Matumizi mabaya mengine ukiacha haya mambo ya utapeli, lakini wengine vijana wamekuwa na emotion katika mahusiano. Naposema emotion, maana wamekuwa na mahusiano yenye mihemko kiasi kwamba wengine wamekuwa na mapenzi pia ya mtandaoni. Vijana wameshindwa kufuata misingi ya Kikristo ya mahusiano. Tulifundishwa au tumekuwa tunafundisha vijana mahusiano kuanzia urafiki, uchumba mpaka ndoa, lakini wengine wamekuwa na katisha, wanatumia teknolojia kufanya mahusiano. Na sasa ndio hapo ambapo panakuja mpenzi mwingine yuko Kihonda, mwingine yuko Mazimbu, anamwambia bwana, nimekumisi, nitumie picha yako. Baada ya kutuma picha ya shughuli za maendeleo, anatuma picha ambayo ina utupu. Leo wakati mahusiano yako vizuri, hizo picha zitahifadhiwa, lakini kesho na kesho kutwa mahusiano yanaweza kavunjika. Sasa zile picha bado anazo, anaweza kazitumia kwa matumizi mabaya. Hayo ndio mambo ambayo tunawasihi vijana wajiepushe kutumia mitandao ya kijamii katika shughuli ambazo sio za Kikristo. Lakini njia nyingine tunaweza tukaanzisha mijadala ya kijamii, mijadala ya vijana kuhusu namna gani tunaweza tukafanikiwa kati ya usharika na usharika, mtaa na mtaa, kupitia mitandao ya kijamii. Leo hii kupitia teknolojia ya hii ya mitandao ya kijamii, mimi naweza nikawa Mlima Kola, tukawa na vijana, tukafanya discussion, tukafanya debate, tukafanya majadiliano ya mambo ya vijana, hata na vijana walioko Oklahoma Marekani, walioko Dodoma, walioko Singida, lakini tukaelewana. Kwa naomba niwasihi vijana kama kaka yao wajiepushe na matumizi mabaya ya mitandao. Kama alivyosema mtangazaji, tuache kabisa. Sio swala kwamba tupunguze, tuache kabisa. Mungu awabariki.